Sasa tunalijibu swali lako. Tulivyokufahamu wewe una harusi pamoja na mama watoto, lakini mama watoto akajisikia aibu kufanya harusi bubu, haina ngoma ya usiku kuamkia harusi, na mchana hakuna lolote, kwamba watu wanamwambia kwamba mazikoni si harusini. Mwanamke akasema mimi vitakavyokuwa, lakini hapa dufu itapigwa. Hii pengine kisha shikamana na dada zake, ndugu zake au baadhi ya watoto wake, hapa dufu itapigwa. Huyo baba kishapitwa na wakati, huyo zake zishakwisha. Pengine unaambiwa hivyo bado kufa tu. Tumefahamiana? Sasa unachotakikana umjue kwamba ukumbuke kwamba hakika baadhi ya wake zenu ni maadui, na mlitakikana muwakinge kutokana na moto mkali. Umar bin al-Khattab akamuuliza Mtume, nafsi zetu tushajua vya kuzikinga na moto, hawa wake zetu tutawakingaje, tutawaokoaje na moto? Akaambiwa kwamba taamurunahunna mimma amarakumullah, muamrishe ambayo Mungu kawaamrisheni, watanhaunahunna, na muwakataze, bima nahakumullahu, kwa wale ambayo Mungu kamkatazeni. Kwa hiyo mtambue mke huyu ni adui, nikimridhia huyu yakifanyika maasi, kwa kuwa mimi nimesema, kwa kuwa mimi nimesema, tena ndio ishatosheleza, ujue kwamba na wewe ni mshirika wa maasi yale. Tumefahamiana? Kwa hiyo fanya kama mtu mmoja, ili tunalisema hamna kificho. Huyo mke atakuwa ni shaitani. Ondosha shaitani ndani ya nyumba yako, mpe talaka moja, kama haitakuwa ndio ya mwisho. Mwambie ninamshuhudi za Mungu, nimesema juu ya kuondosha maasi haya na nimekuacha kwa hili. Tumefahamiana? Kwa sababu huna vya kufanya. Je, ukasema na Mungu wake. Wewe umetaka uamrishe. Kuna wakati unatumia amri, hutumii vigongo na mateke. Lakini yule mchezaji wa mpira mkaidi anafanya faulu, hupewa nini kule uwanjani? Kwa hiyo unampiga talaka moja. Kule kwetu ni mashuhuri. Tumefahamiana? Kama mnaogopa nyie watu wa mjini huko. Kuna mwanamume mmoja khamsu salawati, mwanamke yani mke wake kamwambia hapa itapigwa rusha roho, akakiita kikundi mashuhuri cha maasi, sijui kama baikoko au nini kile, akasema hapa itapigwa, kama mwanamume kweli niwekee talaka yangu ile pale juu ya meza, imshindi naje anichezee mie. Umefahamiana? Kashindwa kuonesha kwamba yeye ni nani, mwanamume. Mwanamume mmoja aliambiwa na mke wake, huwezi kuniacha. Akashika kifua, mie? Ehe, huwezi. Maana wanawake wale msione vile, kuna wakati hufika, babake fulani hawezi kuniacha. Mnakubali mnakataa? Akamwambia huwezi kuniacha. Akamwambia mie? Ehe, huwezi kuniacha. Ambia nishakuacha talaka moja. Mimi nakufanyia maskhara. Tumefahamiana? Haizuru utolewe kwenye mawio, lakini umefanya fuzo. Na kwa kufumbia macho haya ndio unapoona mtu mke wake haswali, lakini anaendelea kumzalisha tu. Ya nini mke asiyeswali kumzalisha tu? Unategemea watoto wako washughulikiwe na nani? Wanazuoni wengi wamesema huyo ni shaitani. Wewe unafuga shaitani, unahangaika, halafu unaleta chakula. Mwache, atapata tariku swalati mwenzake, watafanana. Wewe huyo hakufai. Tumefahamiana? Lakini kwanza tukalinganie. Tumefahamiana? Kwanza tukanini? Sije ukafika nyumbani kumbe haya unayo, ukenda ukatoa talaka, kesho wakupika chai hakuna. Kwanza uwe umepita hatua zote za kisheria, umemnasihi, kwa sababu pengine ulikosea wewe, kigezo chako ilikuwa ni macho. Tumefahamiana?
Au kigezo chako ilikuwa ni nywele zilizokuwa wazi, tumefahamiana, au shingo ina mzunguko huu na huu, lakini ushatoka. Sasa hili ni kosa lako, uende naye huyu taratibu, lakini umweleze ulikomuoa unakujua, na uliambiwa usioe popote tu, ili ukikwama upate wasaidizi. Nenda kule ukaelezee peke yako kwanza, kuna kadha kadha kadha, mke wangu haswali. Ukija ukipata jibu, ah, baba hatujui tuseme nini, ulituona sema kafiri hatuswali tena, ukimweza humweza, ukifika mpige talaka, huna msaada. Tumefahamia na watu washajibiwa hivi, sisi hatukukuita, umekuja mwenyewe, ulitujua sema kafiri, kazi yetu ni kupiga uganga tu. Kwa hiyo ukimweza hiari yako, hujamweza hiari yako. Ushambi wa kweli, lakini tena akili kichwani mwako. Kauli hizi zipo. Kwa hiyo shekhe, tunamalizia jibu lako. Mke kama huyo mtambue ni adui, mwondoshe. Kuwa kama ule sahaba mmoja aliyemwambia mamake, aliyemwambia mwanawe, mwanangu, kama hutaikufuru dini ya Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, mimi hapa juani siondoki, sili sinywi. Akamwambia, sikiliza mama, usipate shida, hata ungelikuwa una roho mia ikatoka moja baada ya moja, si kufuru dini hii. Imani za wenzetu. Nani mnamkumbuka sahaba gani? Saad ibn Abi Waqqas au nani? Itakavyokuwa, lakini sahaba Mtume. Tumefahamiana eh? Mbona aliondoka juani na akenda akala kwa msimamo. Kwa hiyo unatakikana na wewe una msimamo. Haya, kwa hiyo tutaweka hapo. Kwa hiyo tena.